Hakuwahi kupoteza mchezo, sare na kuna nyakati anaondoka na alama tatu. Unaenda kutafsiri mchezo namna gani licha kuwa Yanga wamepoteza goli mbili mbele ya Monastir?
Mazembe kwanza alikuja hapa mwaka wa kwanza kabisa dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba alifungwa nje ndani. Japokuwa Mazembe hawakwenda mbele, kuna mchezaji ambaye alimchezesha ambaye alikuwa
Alikiuka vigezo.
Vigezo, kwa hiyo ikabidi Simba akapitishwa. Simba kaenda. Kwa bimaana kirekodi naona kama Simba alimtoa Mazembe. Lakini katika dakika 90, dakika 180 Simba kafungwa zote 3-2, 3-1 kule Kongo. Alafu wakaja kukutana tena kwenye robo finali hapa, ilikuwa bila bila, Simba kafungwa 4-1. Wakaja kukutana tena kwenye friend game ya Simba aliandaa mashindano yao Super Cup, bila bila walitoka hapa. Wakaja kukutana tena kwenye friend game ya Simba Day, Simba kafungwa 1-0. Kwa hiyo unaona Mazembe ana rekodi nzuri dhidi ya Simba Sports Club. Pia kuja tena Mazembe dhidi ya Yanga kwenye group stage CAF Confederation 2016. Yanga kafungwa 1-0 hapa, kafungwa 3 kule Kongo. Kwa hiyo Mazembe anakuja hapa akiwa na rekodi nzuri dhidi ya vilabu viwili vya Simba na Yanga. Kwamba kirekodi, kihistoria kwamba yeye ni mwamba wa hivi vilabu. Kwa hiyo Yanga anakwenda kufahamu kwamba anakutana na mpinzani mzito. Unajua mtu akishakuwa na rekodi, hata kama akiwa amedrop kiwango, itakembeba ni rekodi yake, sio kiwango chake. Mara nyingi ndio mpira nao una historia. Unaweza kukuta timu zingine ipo nafasi ya 16 ikamsumbua bingwa kila msimu kwa sababu ya kutokana na historia zao wanapokutana kuwa ni mechi ni ngumu. Mfano nakumbuka kama hapa alikuwa ni Crystal Palace dhidi ya Manchester City. Pale pale tayari pale City ya moto pale anaenda kaenda kumtwanga pale kutokana na rekodi zao jinsi zilivyo ya Palace na Manchester City. Kwa hiyo Yanga anakutana na mtu ambaye ana rekodi nzuri dhidi ya vilabu vya Tanzania. Kwa hiyo kwa rekodi ile Yanga watakiwa iheshimu kwanza. Yaani wamheshimu Mazembe kutokana na historia na rekodi aliyokuwa nayo. Wasimbeze kwa kuamini kwamba amedrop kiwango. Wakimheshimu vile, mpira ukabadilikie kiwanjani. Yaani kama ubovu wake ukaonekana kiwanjani, sio nje ya kiwanja. Sio, nifahamu vizuri? Sasa hivi watu wengi wamekuwa wameamini kwamba Mazembe wabovu, wabovu. Yaani wanataka sasa ile ukiiweka nje inaingia mpaka ndani ya kiwanja, utaingia na matokeo yako. Kama mechi ya mwanzo Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudan, walituka na matokeo ya nje wakaenda na uwanjani. Nje umetaka goli 4 mpaka 5. Maplayer nao wakataka 4 mpaka 5. Kumbe mpira nao uko tofauti. Kuna ya nje na kuna ya dakika 90 pale. Sababu pale matoa jasho wote, matoa nguvu wote, akili wote pale ndani. Na kila mtu anataka atetee timu yake ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kuanzia viongozi, mashabiki, wachezaji waiheshimu Mazembe kwa hivi sasa kutokana na historia yake. Bingwa wa kombe la Afrika mara 4, sio kombe la shirikisho ile kachukua, sijui kafika finali klabu bingwa ya dunia, sijui hapa alipo hapa bingwa wa Kongo, anafanya usajili mzuri, klabu ambayo ina ushindani Kongo, sio mzuri, waheshimu hicho. Wakiheshimu hiko, Jumapili sasa wakaone mabadiliko katika kiwanja kwamba kumbe wa kawaida tu ndani ya kiwanja, yaani sio wa kawaida nje ya kiwanja, unakutana na mambo mengine mle ndani. Kwa hiyo Yanga atakiwa kile hicho tu kwenye kambi zao, kwenye nani zao, waamini kwamba jamani, tutumie vyema uwanja wa nyumbani. Mazembe ni mpinzani mkubwa na ni mkubwa kweli. Mazembe hata drop vipi, Yanga hawezi kufika rekodi ya TP Mazembe wala Simba. Bingwa wa Afrika kapambana na Arabu huko, kapiga Arabu makwao huko. Ubidi uheshimu hilo. Waarabu makwao wanapiga kwa kina Esperance, kina Lali, pigo 3, pigo mpaka 5 na Mazembe. Shamba mzuri. Kashampiga Mmanga goli 8 pale pale Kongo pale 8 kapiga Mmanga mpaka atoka machozi. Huyu Mazembe namuona yeye amekichafua sana. Bingwa wa Confederation. Hii Confederation hii mara mwisho kushiriki Mazembe alikuwa bingwa. Ushafahamu mzuri hii Confederation. Kwa maana waheshimu rekodi zake hizi. Licha ya miaka miwili mitatu hii amekuwa na mlolongo mbaya katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wasichukue rekodi zake zile mbaya. Kwa sababu ukiangalia ubaya na uzuri wa Mazembe, ubaya akafanya machache kuliko mazuri aliyofanya Mazembe toka 2009. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo Yanga atakeni wao sababu ndo Yanga ni wageni, wamepotea muda mrefu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wasione ubora wao wa ndani wakaamini kwamba mpaka kwa Mazembe watakuwa vile. Pengine kanafanana. Kwa watakiwa waheshimu Mazembe kwa rekodi yake, matokeo au mazingira yakabadilike katika kiwanja. Kama ni wabovu tuwaone kiwanjani, Kama ni wazuri tuwaone kiwanjani, kama wako sawa tuwaone kiwanjani, sio nje ya kiwanja. Ni hicho tu basi cha kuzungumza.
Kukosekana kwa Bernard Morrison kunaenda kuiathiri Yanga kwa sababu mechi ya kwanza amekosa na hii pia anaenda anaikosa.
Siwezi kusema inaenda kuathiri Yanga sababu Yanga sasa hivi imekuwa muda mrefu inacheza bila kumtumia Bernard Morrison. Mechi nyingi sana. Na hata zile ambazo zingine zilizocheza za nyuma hizi sikuona impact yake kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Isipokuwa kuna wakati unawish kutokana na hao waliokuwepo. Kwa hiyo mchezaji anakumbukwa mawili, akumbukwe ama asikumbukwe kutokana na wale ambao waliokuwepo. Mfano wake kama leo Liverpool kidogo tu Mane, kwa sababu kutokana na wale waliokuwepo nao kweli kweli Mane yaani hata kama unabishana mtu Mane hana lolote, kuna haya hana lolote. Hao wengine wanafanya nini? Kwa hiyo Yanga sasa hivi kumisi Bernard Morrison kutokana na hawa Jazz Morocco na Kisinda kutokuwa na performance nzuri. Shamba mzuri, yani hawatoi kile ambacho mashabiki na klabu inataka. Wajua unapokuwa kwenye klabu kama Yanga, unapokuwa mchezaji kutoka nchi zingine, yani kutoka foreigner, kutoka nchi nyingine, lazima una tofauti na wandani. Lakini sasa sometimes ukipima mzani unaona tena huyu nani huyu wa kibongo bongo mawinga nani, kimcheki Faridi, kimcheki Ambundo, Nkane, mpaka sometimes ukimwona Nkane anafanya mazoezi mepesi mepesi unasema afadhali Nkane arudi sasa. At least labda kidogo kana kitu. Sababu uone kwa Morocco, uone kwa Kisinda. Kwa hiyo kinafanya sasa muda mwingine ukiwakosa, ukimwona Nkane labda dai Ambundo, labda Faridi, lazima urudi kwa Bernard Morrison. Jamani rafiki yangu kwani kaumia. Na kweli hiyo sometimes Morrison uwepo wake ungesaidia vitu vingi kuliko wao walikuwepo. Sababu Morrison unajua anaweza sana kucheza kwenye maeneo hatari kuliko wao wengine. Yaani ni wazuri pembeni tu, lakini hawajui kucheza katika maeneo ya kihatari. Mfano mmoja nikupe mmoja hivi. Ingekuwa Morocco anaweza kucheza katika maeneo ya hatari. Kuna mpira fulani goalkeeper wa pinzani aliumenya, anasema kaumenya, akaupata Morocco. Wakati ule mpira na Morocco, kuna Morocco pale, kuna Mayele ndani na kuna beki mmoja wa jamaa. Lakini mwisho wa siku ule mpira mpaka jamaa wakawa watano. Kucontrol tu ni mtihani. Kutoka pale baada aende kwenye eneo la hatari, kaenda kwenda pembeni akapiga cross. Mpaka watu wamerudi akabana, shughuli fanyaje maisha. Kuna maana kama unakuwa na winga hatari, yeye ni goli lile. Kwa upande wa pembeni kwa Yanga ndo athari kubwa sana. Na hata mfano kwa msimu mpya unaokuja, naamini Yanga atakiwa kufanya, yani nguvu ya kwanza kwa Yanga hiyo upande wa pembeni, wingers. Ndio athari kubwa sana. Hauwezi kuwa na timu, hauwezi kupaa bila kuwa na mbawa. Hata hiyo Simba tulikuwa tunaisifia anafanya vizuri kipindi cha nyuma, ilikuwa ina mbawa, kuna huku kuna Miquissone, muda mwingine unaweza ukaikuwa Chama huku pembeni akachukua winga moja. Sasa Yanga ina miss hicho kitu. Kuna muda ukimcheki Kisinda maana kimcheki Morocco na do. Aya nje nani tena mwingine aje na do. Maki nje na akiingia nao sometimes unakuta maji kubwa, maji kujaa. Kwa muda anaweza kupagia mtamo na jamaa kama mtu fulani. Kuna muda na. Kwa hiyo lazima watafute mawinga ambao wa uhakika. Kwa hiyo mawinga wa uhakika ni kwamba afunge na tengeneza au kusababisha mazingira yote ya hatari. Ndio maana hata Yanga yenyewe msimu huu sababu kubwa ya kumrudisha Morrison kwa sababu ya kuto kuona kitu kwa hao wengine. Wakaona bora at least twende. Kwa hiyo sasa ni muda wa kufanya research, wa kupambana, kuhangaika, kutumia mascout kutafuta mawinga wengine ambao ni hatari zaidi ili kuja kucover nafasi zao ambao walikuwepo.
Sawa. Bwana Ricardo, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.